Maisha yako kama mwamini, kama mtoto wa Mungu ambaye umeokoka, umempokea Yesu, unamuhitaji sana Roho Mtakatifu kuliko vitu vingine vyote.
Lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote.
huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote.
Kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi, lakini hapo hapo atatufundisha, ina maana ni mwalimu, lakini hapo hapo atatukumbusha yote. Huyu ni Bwana Yesu alikuwa anasema kabla hajaondoka. Akasema sitawaacha peke yenu, nitawaachia huyo msaidizi. Na huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Ina maana kama ni mtoto wa Mungu Mkristo, hauwezi peke yako mpaka msaidizi Roho. Wewe mwenyewe huwezi unachokifanya, huwezi huduma unaoifanya, huwezi kazi unaoifanya, huwezi biashara kuperform vizuri, huwezi kukaa na Mungu vizuri, huwezi kutembea na Mungu kwa mapenzi yake. Hutaweza kama hautakuwa na Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini leo watu wanapita kwenye wingu la kutokuwezwa, wingu la kushindwa, wingu la kukata tamaa, wingu la kuvunjika moyo, wingu la kuacha wokovu, wingu la kupita kwenye tatizo moja tu dogo, anasahau yote ambayo Mungu ameshamtendea. Wingu la kukata tamaa, kuvunjika moyo, anaguswa kidogo tu anasahau kwamba Mungu alishamuokoa na mauti, Mungu alishamtoa hapa, Mungu alishamtoa hapa. Anapita kwenye wingu la mazito la kuangalia matatizo zaidi ya ukuu wa Mungu. Anapita kwenye wingu la kuacha wokovu. Leo yuko kwa Yesu, kesho ametoka kwa Yesu. Leo anasali, kesho amemziria Mungu. Leo anatoa, kesho hataki tena kutoa. Leo anaipenda madhabahu, kesho kutwa anaitukana madhabahu. Leo anakaa, yani anakaa. Kwa hiyo ni hatari sana kumkosa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Maisha yako yatakuwa hayaeleweki. Hutaweza kukaa na Yesu vizuri. Utakatishwa tamaa haraka. Dunia hii ina vitu vingi vya kukukatisha tamaa. Utavunjwa moyo hata na wale uliowapenda sana. Utakatishwa tamaa hata na wale ambao umewaamini sana. Utavunjwa moyo na watoto, utavunjwa moyo na mke, utavunjwa moyo na mme, utavunjwa moyo na wakwe, utavunjwa moyo na ndugu zako, kaka yako, dada yako, utavunjwa moyo na yoyote yule ambaye adui atakayemuinua huko. Ukikosa kujaa Roho Mtakatifu, utavunjwa moyo, utarudishwa nyuma. Kwa hiyo utafika mahali utasema nimelaaniwa, lakini mimi sijui na shida gani, mbona watu hawanisikilizi? Utavunjwa moyo, utayumbishwa, utakatishwa tamaa. Unachokifanya utaambiwa usikifanye, utapelekeshwa. Dunia inachotaka uende ndio inavyotaka uende, sio Mungu anavyotaka uende. Utakatishwa tamaa na wale ulio unapokuwa haujajaa Roho Mtakatifu. Nimekwambia dunia hii ina maroho yake, na sisi watoto wa Mungu tuna Roho Mtakatifu. Sasa usipojaa Roho Mtakatifu, wenye maroho watakujaza na watakupelekesha na wataangamiza maisha yako. Maana hakuna kuishi pasipo Roho, hakuna kufanikiwa pasipo Roho. Kila aliyefanikiwa kuna roho nyuma yake. Kila aliye success kuna roho nyuma yake. Kila unayemwona ana vitu kuna roho nyuma. Sasa inategemea ni roho ipi. Sasa usipojaa Roho Mtakatifu hautaweza. Maana Roho Mtakatifu ndo msaidizi wako. Atakusaidia kushinda dhambi, atakusaidia kuacha uzinzi, atakusaidia kukataa pombe, atakusaidia kuwakataa marafiki wabaya, atakusaidia kuchagua mchumba mzuri. Sawa? Acha kabisa marafiki wabaya. Tafuta marafiki wazuri ambao wanampenda Mungu. Usiwe na wasiwasi. Unanielewa? Unapendwa, hakuna anayekuchukia. Shetani asikusemeshe unachukiwa, unachukiwa, unachukiwa. Hamna anayekuchukia. Unapendwa na familia, unapendwa na mama, unapendwa na watu. Wewe ni mwenye kibali. Sawa? Hizi sauti kuanzia leo nina.
Na utafuta hatima yake. Be free. Jesus. Ulishaenda kwa mganga wa kienyeji? Unaenda kufanya nini? Ongeza sauti. Katika jina la Yesu. Sasa namuona chini ya bahari, lakini naona pia amekabidhiwa, wamekabidhiwa yeye chini ya bahari. Wazazi, msipeleke watoto kwa waganga wa kienyeji. Mbona mmemweka chini ya bahari? Na kazi naye gani? Mna kazi gani? Amniambii. Kwa nini mnamuhifadhi huko sasa?